Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, asubuhi ambayo Mungu amepanga kwa ajili yetu mimi na wewe. Kipindi ambacho namshukuru Mungu kwa ajili ya Chomoza Clouds TV. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Napenda kwamba nijitambulishe kwako, naitwa nani? Mimi naitwa Mchungaji Agnes Emmanuel. Ninachunga kanisa Kijichi Njia Ng'ombe, na huduma yangu ni inaitwa Glory of Christ Tanzania. Watu wengi wanafahamu kama Ufufuo na Uzima. Kwanza kabla sijaendelea kwenda mbele kidogo, ninapenda kwanza tumuombe Mungu kwanza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi ambayo Mungu unapenda kusema na watoto wako. Asante kwa ajili ya madhabahu hii, madhabahu ya Clouds TV. Ninakushukuru kwa maana Mungu unakwenda kusema nasi. Asante Roho Mtakatifu kwa maana tuko tayari watoto wako kusikia. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, sema amen. Somo ambalo Mungu ametupa siku ya leo, Roho Mtakatifu, ni somo ambalo linasema kwa nini nyota? Watu wengi leo hii ukihubiri au ukizungumza habari ya nyota, watu wengi wanakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu walizoea habari za nyota wanasikia kwa waganga wa kienyeji, habari za nyota wanazisikia kupitia mambo mbalimbali. Lakini nataka nikuambie kwamba nyota kwenye Biblia imeandikwa tena na tena. Kwa hiyo nikifundisha kuhusu habari ya nyota, nataka utambue kabisa kwamba nyota kwenye Biblia imeandikwa mara nyingi tu sana, na tutakwenda kuona kwa habari ya maandiko asubuhi ya leo. Lakini kabla sijasoma neno la Mungu, nataka kwanza nikufahamishe kwamba nini maana ya nyota. Nyota ni kipawa ambacho Mungu amempa mwanadamu. Nini afanye ili aweze kubarikiwa? Mungu hajamleta mwanadamu ili aombeombe, hapana. Mungu hajamleta mwanadamu ili aishi maisha ya kuombaomba, hapana. Mungu amemleta mwanadamu, amemleta kwa ajili ya kusudi lake, lakini pia nini afanye ili aweze kubarikiwa? Ndio hicho kitu ambacho kinaitwa nyota. Sema amina. Na tutaenda kuona kitabu cha Mathayo. Tutakwenda kuona kitabu cha Mathayo, Mathayo 2 ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Twende tukafungue nami kitabu cha Mathayo, Mathayo 2 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nitarudia ile mstari wa pili. Yuko wapi yeye aliyozaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tunaona hao majusi wa mashariki wametoka mashariki ya mbali, wanaiona nyota, wanaifuata nyota. Wanapofika Bethlehemu, ile nyota ikawapotea. Ndio maana utaona sasa wanakwenda moja kwa moja, wanamuuliza mfalme kwamba yuko wapi yeye, yuko wapi yeye mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Haleluya. Kwenye ule utaona sasa hawa wameona nyota wakaifuata. Kumbuka walipoiona nyota hii, waliona wakati huo Yesu alipokuwa ndani ya tumbo la Bikira Maria, alikuwa bado hajazaliwa. Wakaifuata nyota, nyota ikaonekana ikafuata. Ndugu yangu, nataka nikueleze kwamba nyota yako ilionekana tangu ikiwa tumboni, na ile nyota ilivyoonekana, ilionekana na wewe utakuwa nani, nini ambacho utakifanya kitakuwa baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Na utaona sasa wanavyoiona hiyo nyota, si wanaiona ni watu ambao wanaitwa ni manabii wa Mungu kama tunavyoita leo. Mara nyingi utaona Yesu nyota yake ilipoonekana, ilionekana na hao wanaitwa majusi wa mashariki, walikuwa ni wachawi hao. Walikuwa ni wachawi hao. Lakini nataka nikusaidie kwamba hao majusi wa mashariki ni kina nani? Hao majusi wa mashariki walikuwa ni wataalamu wa kuzijua nyota. Walikuwa ni wataalamu wa kuzijua nyota. Kazi yao ilikuwa ni Kuziangalia nyota za hao watakao kuja watakuwa ni nani. Ndio maana utaona waliona hii nyota ya Yesu kwamba huyu ni mfalme na wakaifuata. Nyota hii ni ya mfalme, wakaifuata. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni Yesu, nyota yake ilionekana. Je, mimi na wewe tunakaa kwenye mazingira ambayo tunaishi na watu ambao si watu ambao unavyotegemea kama wewe. Mara nyingi watu wengi wanashangaa sana kwamba wanasema uchawi haupo, lakini nataka nikwambie wachawi wapo na waganga wapo na wasoma nyota wapo na watabiri wapo na washairi wapo. Katika sehemu ambayo unazaliwa wapo wachawi ambao hao wanafanya kazi ya kuzijua nyota kwamba mimba imeshikwa, nani atazaliwa na huyo atakayezaliwa atakuwa nani baadaye. Utaona baada ya hapo hao watu wanakuwa wanaiangalia nyota yako. Lakini pia nataka utambue kabisa kwamba ziko biashara za kuuza nyota, zipo kabisa. Wanapoiona ile nyota wanaiuza kupitia hivi. Kuna mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Huyu mtu hana nyota ya kuwa mwanasiasa, huyu mtu hana nyota ya kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga anamwambia, bwana, wewe huna nyota ya biashara, wewe huna nyota ya kuanzisha kampuni, wewe huna nyota ya kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo mchawi sasa yeye, yule mganga sasa huwa anafanya biashara na wachawi. Wale wachawi wako kwenye mtaa wako wanaona kwamba wewe unazaliwa, nyota yako ni mfanyabiashara wa kimataifa. Kwa hiyo wanachokifanya wao wale wachawi, wanafanya biashara na mganga wa kienyeji. Kwa hiyo wanaichukua nyota yako wanaipeleka kwa mganga wa kienyeji. Yule mtu anapokwenda pale anauziwa nyota yako. Zipo kabisa biashara za watu kuuziwa nyota. Sema amen. Kwa hiyo anapopeleka nyota kwa mganga wa kienyeji, yule mganga anamuuzia yule mtu nyota. Kwa hiyo yule mtu anafanya biashara kupitia nyota yako. Kwa hiyo anakuwa na maendeleo kupitia nyota yako. Kwa hiyo sasa wanapoichukua nyota yako, wewe wanachokifanya wanachukua nyota yule mtu wanakuwekea wewe. Leo utaona wewe uko mahali unashona viatu, lakini Mungu alivyokuumba wewe si mshona viatu. Lakini utaona wewe la yamkini unapika pika ama vitumbua ama mandazi, unafanya biashara za mama ntilie, lakini mbingu imekumba imekuleta duniani uwe mtu wa hotelia kubwa hapa duniani. Ninakutangazia asubuhi ya leo, kila aliyoiba nyota yako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mwanasiasa, ninapeleka moto wa Roho Mtakatifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aiachie nyota yako, achie kibali chako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Kwa huduma zaidi, kwa mawasiliano zaidi, ninapatikana kwenye namba za simu kama zifuatavyo. Naomba uandike 0769 888 708. Hii ni namba ya Voda. Namba ya Tigo ninapatikana Tigo ya 18 338 307. Nitarudia tena. Ninapatikana katika mawasiliano kama ifuatavyo. Napatikana Instagram @AgnesEmmanuel. Napatikana pia TikTok @AgnesEmmanuel, Mama Majeshi. Na pia ninapatikana kwenye mawasiliano ya simu 0769 888 708. Tigo ya 18 338 na 337. Ratiba za ibada zipo kama zifuatavyo. Jumatatu tuna ibada kuanzia saa 10 mpaka saa 1:30 jioni. Jumanne ninaonana na mtu mmoja mmoja kuanzia saa 5 mpaka saa 1 jioni. Na pia siku ya Jumatano ni ibada kuanzia saa 10 mpaka hadi saa 1:30 jioni. Na pia Alhamisi ninaonana na mtu mmoja mmoja kuanzia saa 5 mpaka saa 1 jioni. Ninakukaribisha sana mahali pale walioibiwa nyota, nyota zao zinarudi kwa jina la Yesu. Mahali pale watu wasiozaa wanazaa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana sana sana. Sema amen.